Bariki, asante.
Atakayefuata ni aliyekuwa gavana wa Mombasa ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya madini na uchumi samawati, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, karibu. Na dakika ni 2. Yule Mvurya amechukua dakika nyingi. Tafadhali usiwe kama Mvurya. Karibu.
Asante sana Your Excellency Naibu wa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mungatana, Mheshimiwa Ali Wario na maseneta wengine, assalamu alaikum. Mambo mko ngangari? Mko ngangari kinoma? Kama ni noma noma. Very good. Mimi Mheshimiwa Rais nitazungumza mambo mawili tu kwa sekunde 0. Jambo la kwanza ni kumshukuru kakangu Danson Mungatana kwa kutualika katika shughuli hii. Mimi Your Excellency nilikutana na Mungatana, sijui kama yeye atakumbuka kiajabu ajabu. Mwaka wa 2002 mwisho mwisho ama mwaka 2003 mimi nilikuwa rafiki wa karibu sana wa marehemu Karisa Maitha. Siku moja nilikuwa pale Jogoo House kwa Karisa Maitha na marehemu Nyonga alikuwa hapo na Mwa yule dereva wa Mung'aro siku hizi. Nikaona kijana mmoja ankuja na suti mwembamba mwembamba hivi, yelo yelo, anaingia habishi hodi. Nikauliza, huyu nani huyu, mbona hana adabu anaingia kwa waziri hivi hivi? Nikaambiwa huyu ni Mlamamba aitwa Mungatana. Unakumbuka Danson hiyo? Sektara kwa aitwa Faith ama kitu. And then we became friends. Nikajua huyu bwa mdogo huyu alitoboa vipi huyu? Akapigiwa kura akawa mbunge mapema. Then he inspired some of us. Mimi nikafata, Kingi akafata, tukakutana sasa pale bunge la 10 tukawa colleagues in the 10th parliament. So Mungatana, kwa shughuli hii ya leo mimi nataka nikupe kongole bro, kwamba umerudi kwa ndugu zako, wazee wako, mama zako kusema asante kukujenga na wakubebe mpaka ulivyofika hapa. Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Tana River na wewe Mwenyezi Mungu akubariki. Jambo lingine nataka niseme, Mheshimiwa Naibu wa Rais ameeleza kinaga ubwaga hali ya nchi ilivyo. So mimi nisingependa kurudia, lakini unajua argument ama mashindano ya mazungumzo, wewe ukisema hapa ni east na mwenzako akisema si east, basi aseme ni west, ni north ama ni south, sivyo? Na Mheshimiwa Naibu wa Rais amesema hapa a fact that where we are today as a country, unga umeshuka kutoka 200 na mpaka 110, 12 ama 30, sivyo? This is as a result ya watu kwamba wamefanya kazi ya ukulima na kuproduce mahindi na vingineo, sivyo? So mimi nataka niwaombe ndugu zangu wa Tana River, katika haya mipango haya ya kuendeleza taifa letu, tafadhali tushikane ili tuweze kubadilisha. Nimetembea hapa na seneta wa Tharaka Nithi, ameniambia hapa mbona watu hawalimi sana. Nimemwambia hapa watu walima, hujapita pale ambaye mahali watu wanafanya nini? Wanalima, sivyo? Lakini tuchangie katika hali ya kuboresha uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu wa Rais amesema hapa anataka yeye na rais wetu William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba tumeweka pesa mifukoni mwa watu. Mmoja mimi ni waziri sahi, ama muelewe hiyo? Mimi nikiongea hapa, mimi ni serikali kamili. Lazima tuweke mipango ya kuelewa.
Sasa kwa upande wangu mimi, wizara ambaye nimerithi kwa ndugu yangu Salim Mvurya, kuna mambo ya uvuvi, mambo ya madini na mambo ya maritime. Hapa mimi nataka tukubaliane kwamba tumesikizana hapa na Ali Wario. Kule Kipini tumeweka kiwanda cha uvuvi. Sasa kuna barabara leo tumemwambia naibu wa rais aongee na wale mawaziri wenzetu walete hiyo barabara ya Kipini ili wavuvi wakivua samaki wapate soko. Lakini lile la muhimu ambayo nataka nimalizie nayo kwa heshima kubwa, Deputy President, Your Excellency sir, hapa Tana River kumejaa madini nyingi, lakini hii madini inaibiwa usiku na mchana na wale wenye madini haramu. Mimi nashangaa, kwani hapa hakuna county commissioner hapa? Ama hakuna mkuu wa polisi? Muko hapa nyinyi? Mbona madini zetu zaibiwa na nyinyi mko hapa jamani? Nimewashtaki. Kwa hivyo kuanzia leo taka hizi madini zibakie, ndio tulete viwanda hapa, vijana wa hapa, kina mama wa hapa wawe wa kwanza kufaidi katika madini ambayo ni yao. Tumekubaliana hapo? So when we come back here next year, tunakuja kuleta viwanda, si ndio? Lakini madini ifanye nini? Ibaki. So tafadhali County Commissioner, County Commander, kuanzia leo mnafahamu tuambie mumeshika watu wangapi wenye kuiba madini ya wananchi wa Tana River. Mwenyezi Mungu awabariki.
Basi nitamwalika kamishna wa Parliamentary Service Commission ambaye pia ni seneta wa